Wanandoa wawili nchini Japan wameingizwa kwenye kitabu maarufu cha kumbukumbu cha Guinness, yani Guinness World Records, kwa kuwa wazee sana ambao wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu zaidi. Vikongwe hao walioana mwaka 1937 wamekaa kwenye ndoa kwa miaka 80. Wawili hao, mume Masao Matsumoto mwenye umri wa miaka 108 na kipenzi chake Miyako mwenye umri wa miaka 100, wamethibitishwa kuwa wanandoa wazee zaidi duniani ambao bado wako hai. Nini siri ya wapendanao hawa? "Nina furaha sana, ni uvumilivu ndio umesababisha haya," anasema mwanamke huyo Miyako, walipotembelewa na wanafamilia wao pamoja na waandishi wa habari katika kituo cha kulelea wazee ambapo ndipo wanaishi. "Nina furaha ambayo inaniletea machozi," aliongeza mwanamke huyo akizungumza na mwandishi wa chombo cha Reuters. Kipindi wawili hao wanaoana hawakuweza kufanya harusi, kwani bwana harusi Masao alipelekwa nje ya nchi kama mwanajeshi ili kupigana vita. Hata hivyo, jambo hilo halikuwa kikwazo kwao kuanzisha familia. Leo hii wawili hao wana watoto wa kike watano ambao wana umri wa miaka kati ya 77 na 66, pia wana wajukuu 13 na vitukuu 25. Binti yao ajulikanaye kama Hiromi ameeleza kuwa ni heshima kubwa sana wazazi wake wameipata kwa kutambuliwa na kitabu hicho cha Guinness cha kumbukumbu na kupewa tuzo kwa kuishi pamoja miaka mingi. Hata hivyo, wanandoa hawa bado hawajavunja rekodi ya wanandoa wa nchini Norway, Carl na Gudrun Doven, ambao kwa pamoja walikuwa na umri wa miaka 210 kipindi Gudrun alipofariki dunia mwaka 2004. Japan ni moja kati ya nchi duniani ambayo watu wake wanaishi maisha marefu zaidi, ambayo ni kuanzia miaka 84 na kuendelea, wakiwa wametanguliwa na raia wa Hong Kong. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu Habari Leo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.